Hello, habari, karibu sana katika chaneli yetu. Upo na mwalimu wako Isa Hamisi Namtike. Husika nami mwanzo hadi mwisho. Leo hii nakuletea somo jinsi gani ya kuweza kutengeneza moldi yako ya sabuni za miche au sabuni za magadi. Twende sawa, husika nami mwanzo hadi mwisho. Na lakini kabla yote, kwanza naweza kuambia kwamba kuna vitabu ambavyo tushaviandaa, vitabu vyenye mwongozo jinsi gani ya kutengeneza vitu mbalimbali. Kwa hiyo unaweza kujipatia kitabu kimoja wapo, aidha jiajiri kwenye usindikaji au jikwamue kiuchumi, inategemea na content ambayo unahitaji. Kwa hiyo ukitaka kitabu unaweza kutufuata WhatsApp na kuweza kupata hayo mambo. Karibu sana. Sasa hebu tukaangalia jinsi gani ya kuweza kupima, kwa maana kutengeneza sanduku lako au utakapoenda kumwelekeza fundi seremala jinsi gani ya kutengenezea au kuandalia sanduku lako au moldi yako jinsi ya kuweza kutengeneza. Pia lazima uwe na sample. Kwa hiyo unaweza kwenda dukani ukachukua sample kama hii hapa. Sasa sio lazima iwe kama hii exactly, kwa maana unaweza kuchukua ukubwa wa mche kutokana na jinsi unavyotaka kutokana na soko lako. Sasa ukishakuwa na mche kama huu, kwa maana ukishachukua ule mche umepima, umechukua vipimo vyote tayari. Sanduku lako na kushauri, sanduku, upana wa sanduku lako uwe urefu wa mche. Upana wa sanduku ule uwe urefu wa mche. Kwa hiyo nikija kuweka hivi, kwa hiyo sanduku lako upana wake uwe sawa na mche huu hapa, urefu wake. Alafu baadaye utachukua hili mimi la kufundishia, ndio maana nimechukua tu dogo dogo. Lina kali cha 12. Kwa hiyo ukishachukua urefu ukawa upana wa sanduku, unakuja upande wa kimo. Sasa kwa mfano ile labda ipo inchi 15, kwa mfano ni inchi 15. Ndipo baada hiyo, kwa maana urefu upana wako utakuwa inchi 15, wakati huo kimo unaweza kupunguza kidogo, kwa maana kimo unaweza kuweka hata inchi 12. Kwa maana unachukua ule urefu wa mche unapunguza kidogo kwenye kimo. La sivyo unaweza kuweka hivyo hivyo, wengine wanatengenezaga mraba. Kwa hiyo na ukija upande wa urefu wa sanduku lako, kwa hiyo unaweza kuweka huu urefu wa mche ambao ulishaupimia kuongeza kidogo. Kwa kama hii ilikuwa inchi 15, kwa hiyo unaweza kuweka hata inchi 18. Kwa hiyo utaongeza kidogo inchi 18, mambo yakawa vizuri. Hivyo ndivyo jinsi ya kuweza kutengeneza sanduku lako. Kwa hiyo utaweka hivi, baadaye utachukua kimo utaweka na urefu utaongeza kidogo. Kwa hiyo nimesema hapo, kwa mfano ukitengeneza inchi 15 upana, 18 urefu na inchi 12 kimo, itakuwa vizuri. Kwa hiyo sanduku lako inabidi liwe hivyo. Mimi kwanza lazima uwe na vipande vya mbao kama hivi. Ukishatengeneza lazima uwe na vipande vya mbao kama hivi, kama sample ya mche wako kwa ajili ya kukatia. Sasa inabidi uwe na vipande kama hivi, vipande ambavyo kutokana na ule mche ambao umeuchukua kama sample, inabidi hata upana huu hapa inabidi ilingane hapa. Kwa hiyo utachukua kipimo cha mche ule ule, upana huu na huu, sio tu kuzingatia urefu, hapana. Inabidi uzingatie kabisa hata hii tunasema thickness hii hapa, kwa maana upana jinsi itakavyokuwa na hii hapa pembeni. Kwa hiyo vyote lazima vifanane. Kwa hiyo utakapochukua vipimo vyote vya ule mche wa sabuni halisia ukahamisha kwenye mbao, fundi akutengenezea vibao kama hivi. Vinaweza vikawa 8 au 10 kwa ajili ya kukatia. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyopaswa kuwa. Na nirudie tu sifa sanduku lazima lifunguke pande zote nne, lijibwage kama hivi. Kwa hiyo karibu sana, usikose kusubscribe kama ndo mgeni, twende sawa.